Happy day. Karibuni katika sabato ya siku hii ya leo. Mnaotutazama mkiwa nyumbani na tulio mahali hapa, tuweze kushirikiana katika ibada ya siku ya leo. Tutaanza na kipindi cha Sabbath School, kisha tutakuwa na vipindi za watoto, mafundisho ya watoto, lesson discussion, na baadaye tutakuwa na divine service. Naomba sisi wote tuweze kujumuika kwa pamoja ili tuweze kubarikiwa siku hii ya leo. Na kwa kuanza kipindi cha Sabbath School, tuweze kufungua wimbo namba 19, Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi. Three sing.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu, niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Tupate ombi. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu mbinguni, twaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi juma nzima ambalo limeweza kupita nyuma yetu. Tumekuwa katika shughuli zetu katika juma nzima na umekuwa mlinzi, ukaweza pia kutupea nafasi ya kuweza kufika mahali hapa siku hii ya Sabato ili tuweze kufanya ibada kwa pamoja na tuweze kupata mibaraka ya siku ya Sabato. Tutakapokuwa tunaanza vipindi zetu za siku hii ya leo, kuanzia kipindi cha Sabbath School, Divine Service na hata Bible Study masaa ya jioni, tuomba Baba uwe pamoja nasi, utuongoze hadi tutakapomaliza siku hii ya leo tukiwa chini ya ulinzi wako. Asante maana umeweza kuwa pamoja nasi. Tusamehe dhambi na makosa yetu, tukumbuke katika ufalme wa mbingu ujao mara ya pili, na Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Happy Sabbath. Happy day. Mission reading letu ya leo inatoka Liberia na ni ya mvulana mmoja anaitwa Wilmot Red, na topic yake ni Big Feet, Big Trouble. So ana recall akiwa 9 years old, aliamka asubuhi moja na akapata miguu yake ni kubwa. Alijaribu kuvaa trouser ama viatu lakini hazikuwa zinamtoshea, so akavaa kinyasa na akaenda kwa babake akamwambia, "My feet are big." Babake alikuwa ameshtuka, afu akamuuliza kama zinauma na akamwambia hapana. So babake akadhani hii swelling itaisha after some days, lakini after a week zilikuwa kubwa. So babake akaita hospitali na ambulance ikakuja kwa nyumba yao na akapelekwa hospitali. Kwa hospitali huyu physician ali run tests lakini hakupata kitu. So Wilmot akarudishwa hospitali, akarudishwa nyumbani. Kwa hiyo village yenye babake na Wilmot alikuwa anakaa, kulikuwa na mama mmoja anaitwa Nakonte, na huyu mama alikuwa anaombea watu ndio apate pesa. So aliambia baba Wilmot ampe $30 ndo anunue sabuni, towel na a jar of olive oil, na akampea instructions, akamwambia Wilmot akirudi nyumbani atatumia sabuni akioga, akimaliza kuoga atumie hiyo towel kujipanguza na ajipake mafuta ya olive oil. So huyu woman akaombea Wilmot, na venye alimaliza akaambia baba Wilmot aachane na hiyo sabuni, towel na olive oil. Akamwambia alikuwa na vision ya hizo sabuni, hizo items hazitamsaidia. Huyo Wilmot alikuwa amecursiwa na mtu mwenye anaishi hapo na anafaa kumpeleka mbali. So the next day babake akaamka mapema na akampeleka kwa uncle yake yenye alikuwa the next town, na yeye akarudi nyumbani. So Wilmot akapelekwa hospitali na uncle yake hiyo siku ilikuwa inafuata, na akiwa huko aliruniwa tests na huyo physician akasema ako na kidney infection. So akatibiwa wiki 2 na miguu ya Wilmot ikarudi back to normal, na then the boy was released from hospital. Lakini babake alikuwa anaamini kwamba kuna mtu bado alikuwa amemcurse na hiyo curse ilikuwa imetoka, ndio maana Wilmot alirecover. So Wilmot akiwa 13 years babake aka move to another town na aka enroll huyo mvulana wake kwa Adventist school. Kwa hiyo shule Wilmot alisoma that watu huwa wana worship Saturday na Mungu huwa hahitaji pesa ili aponye watu ama kuombea. Wilmot alipenda Mungu na akabatizwa. So babake venye alisikia Wilmot amebatizwa na yeye alikuwa anaenda kanisani Saturday, Sunday, alikasirika na akaanza kupunish Wilmot. Kila Saturday alikuwa hata anamnyima chakula, anaenda kulala akiwa hungry. Na during one evening Wilmot akapelekea babake Bible, akamwambia atafute mahali kumeandikwa worship church ni Sunday. Babake akatafuta lakini akakosa. So Wilmot akaanza kuombea babake. Alikuwa anaombea Mungu akimwambia asoften heart ya babake ndo aanze kwenda kanisani. Wilmot pia alikuwa anamsomea Bible verse na yake favorite ilikuwa Luke 4 verse 16, na aliambia babake asome hiyo, na In his heart alikuwa anaambia Mungu asoften roho ya babake. So after babake kusoma alianza kwenda kanisani, na hiyo Luke 4 verse 16 inasema, and as his custom he went to the synagogue on the Sabbath day. So babake pia alianza kuapologize kwa mtoto wake akimwambia amekuwa akimtreat vibaya, anafaa kuwa anaenda church Saturday. Wilmot alikuwa anasema that huyo babake hajaenda kwa huyo prayer woman tena ati kuomba ndo huyo mama apewe pesa. So alikuwa anaomba kwa Heavenly Father na alikuwa ana put everything into his hands. Part of the 13th quarter Sabbath itasaidia kufungua K6 school in Buchanan pale Wilmot anaishi, ndo watoto waendelee kujua maana ya Mungu. Mungu abariki.
Happy Sabbath. Happy day. Mission reading yetu ya leo ni continuation ya mission reading ya last Sabbath, na mwandishi anaitwa Maria. Maria alikuwa anapitia maisha magumu kwa kuwa wazazi wake walikuwa wanaamini sana katika mambo ya uchawi. Lakini Maria siku moja alikuwa amelala na akaanza kupatwa na ndoto mbaya. Aliamua ya kwamba ili ndoto hizi ziweze kumuondokea, ataweza kufanya kafara ya mnyama ambaye alichagua akiwa ng'ombe. Lakini bado baada ya kufanya kafara, bado ndoto zilikuwa zinamjia. Alafu siku moja akakutana na stranger. Huyo stranger akamdirect, akamwambia aende katika ofisi kuu ya kanisa la Kiadventista, ambapo aliweza kupatana na president wa kanisa la Kiadventista wa Guinea ambaye alikuwa anaitwa Jacob Gbale. Alafu alipokuwa katika ofisi hizo, alienda akaelezea pasta ndoto ambazo amekuwa akizipata. Alipokuwa akielezea pasta huyo, pasta aliweza kusmile. Alafu Maria akamuuliza, ni jambo gani hilo ambalo linaweza kukufanya utabasamu ilhali mimi ninasumbuka katika maisha yangu? Pasta akamwambia, sifa tumrudishie Bwana. Maria akashangaa ni kwa nini pasta anamwambia hivyo. Pasta alichukua Biblia akampatilishia Maria na akamwambia, chukua Biblia hiyo itakuongoza katika maisha yako. Maria alimwambia, Pasta, nafikiri unafanya makosa kwa kuwa mimi familia ambayo nimeweza kulelewa hatuwezi kuamini mambo ya Biblia. Pasta akamwandikia hadi jina lake na akamwambia aende na Biblia hiyo, atakuwa anaweza kuisoma na itaweza kumweleza katika maisha yake. Maria akaambia pasta, mimi sina uwezo wa kusoma, lakini kwa familia yetu kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusoma na atakuwa anaweza kunisaidia kusoma. Maria alipofika nyumbani, alichukua Biblia ile na kuifungia katika kijisanduku chake, kwa maana hakuwa na uwezo wa kusoma. Alipofungulia runinga yake, aliona vipindi vyote vinaweza kumwongelelea Yesu Kristo. Alikasirika kwa kuwa hakuwa anaelewa kwa nini jambo hilo lilikuwa linaweza kumtokea. Akapigia pasta wake akamuuliza, kwa nini pasta bado unaweza kuona mambo kuhusu Yesu Kristo? Pasta akamwambia, ni kwa kuwa Yesu Kristo ameweza kukuteua uweze kuwa mmoja wao. Akaweza kulala na asubuhi yake akaambia kazini yake akuja amsaidie kusoma Biblia. Kazini yake akaweza kumsomea fungu ambalo linawafunza about our Lord's Prayer. Akaweza kumkariria na Maria akaweza kujifunza kusoma Biblia hiyo. Siku iliyofuata akaweza kuanza kusoma Biblia na akaweza kuelewa ya kwamba Yesu anataka kumtumia katika maisha yake. Alafu ndipo akaambia kazini yake ana uwezo sasa wa kusoma. Kazini yake akamwambia ni Yesu Kristo ambaye ameweza kukupea uwezo huo ili uweze kumtumikia katika maisha yake. Tunaweza kuambiwa kutoka siku hiyo Maria aliweza kupata uwezo wa kusoma Biblia na akaweza kugundua ya kwamba Yesu Kristo ndiye muweza katika maisha yake. Mnasemaje? Alafu tunaambiwa sadaka ya siku ya leo itaweza kutumika kutengeneza shule katika Kobaya ambayo iko Guinea, itakayoweza kusaidia wanafunzi wote Kuweza kuelewa mambo mengi kuhusu Yesu Kristo na pia kusaidia wanafunzi ambao wametoka katika familia ambazo haziwezi kumjua Yesu Kristo. Mungu aweze kuwabariki. Tupate ombi. Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu. Tunasema ni asanti kwa kuweza kuwa nasi katika wiki ambayo imeweza kupita hadi wakati huu. Siku ya leo Sabato tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uweze kuwa nasi, uweze kutumia Roho Mtakatifu aweze kuwa nasi katika kila jambo. Tukiona siku ya leo imeisha tukiwa chini ya ulinzi wako, sifa na shukrani zitaweza kukurudia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Lesson yetu ya PowerPoint inasema Arrows of Friendship, na power text yake inatoka kutoka kitabu cha 1 Samuel chapter 20 verse 42. Jonathan said to David, "Go in peace, for we have sworn friendship with each other in the name of the Lord, saying, 'The Lord is the witness between you and me, and between your descendants and my descendants forever.' Then David left and Jonathan went back to the town." PowerPoint yake inatuambia that we trust and respect our Christian friends who have the same goals and values. So Solomon alirudi nyumbani akaambia babake that alikuwa amepigana na one of his friends. Sasa juu alikuwa na trust that babake atampea the correct advice, babake akamwambia akae chini amwambie story moja kuhusu one of his friends. Na venye alikaa chini, Solomon akaanza kufikiria venye stories za babake zinakuanga interesting, so akakaa attentively. Na ndo David akaanza kumuexplainia, akamwambia kuna after amedefeat Goliath alipatana na friend yake Jonathan, lakini hata before hiyo Jonathan na David walikuwa friends. So after hiyo wakaendelea ku strengthen friendship yao juu sasa walikuwa closer more than ever, juu Saul alimpea some responsibilities around the camp. So wakaendelea kubond na wakaendelea kuwa greater friends. Alafu sasa juu Saul alikuwa jealous that one day David atakuja kum overcome, akaanza ku threaten his life. Na hii ilikuwa ina make harder for Jonathan na David kuendelea kuwa friends kwa sababu life ya David ilikuwa on the line. So Jonathan na David venye walikuwa wanatembea siku moja, David akamwambia that his father Saul alikuwa anamthreaten kwa sababu alikuwa to be the next king venye alianointiwa na Samuel. Lakini Jonathan hakuwa na shida na hiyo, hakuwa na understand kwa nini babake alikuwa jealous. So alikuwa anataka kuconfirm truly that babake anataka kuua David. So siku moja kulikuwa na banquet, alafu Jonathan akapea David ruhusa aende kucheck with his family. Na venye walikuwa huko, Jonathan na David walikuwa wamepanga that Jonathan ataenda kuambia babake wakati Saul atamuuliza ako wapi David, ataenda kuambia babake that alimwallow aende nyumbani, na kama atakuwa furious ndio atajua ni kweli babake ako jealous na angry. Na kama Saul atakuwa tu atareact normal, atajua it's fine with Saul that David atakuja kuwa the next king. But as usual, venye Jonathan alikuwa na expect, babake alikuwa angry that Jonathan alikuwa amepea David hiyo chance ya kutoka kwa nini camp aende akavisit familia yake. So angry that alikuwa karibu kurushia mtoto wake spear Jonathan. So Jonathan na David wakapanga that one day Jonathan ataenda kwa field kujifanya anafanya practice ya archery, hiyo kurusha hizo arrows, kwa sababu alikuwa a princely child, na atatuma huyo kijana aende hiyo arrow. Na the secret code ilikuwa that "Hurry, go quickly, don't stop."
Hii ilikuwa ina warn David that inafaa akimbie, ni ukweli that Saul is threatening his life. So in this way wali communicate in a secret way. Na later venye Jonathan alituma assistant wake kwenda nyumbani, waka communicate na David, na Jonathan na David wakakubaliana that later in life if one of them dies, one of them will live to take care of the other person's family. Now, although ilikuwa hard ku say goodbye, ilibidi waende their separate ways. Na sasa after kuambiwa hiyo story, ndio Solomon akaadmit that inafaa a make some twists to his friendship ikuwa kama ya babake na Jonathan. Na tunaona that later David alikeep promise yake by kutake care of ule mtu alikuwa crippled, Mephibosheth, mwenye alibaki pekee kwa familia Saul. Na kama uko na this type of friendship, although it's hard to find, kama uko na this type of friendship, you are in a safer side. Mko the same will, mko na the same values, na both of you are still in the same religion, na both of you trust each other in the same way ama quantity. Then unapata that this person hata ukiwa na mashida mingi aje, atakuwa by your side, atakutrust, atakusaidia kwa mashida zenye uko nazo, na in the other way pia utamrudishia kwa another way. Another way utamsaidia, mtakuwa mnasaidiana, hakuna mtu ataenda ache yule mwingine akiwa in a fix. So let's pray. Thank you, Father, for this day. Thank you for being with us and protecting us throughout this program. As we break for some minutes, may you be with us, guide us, and protect us. It is in Jesus' name I pray, trusting and believing. Amen.